Kadhalika hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari, hadithi ya Aisha, anasema Ummul Mu'minina Ummi Abdillah, dakhala alayya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa fil baiti qiramun fihi suwarun, aliingia nyumbani kwangu Mtume sallallahu alayhi wasallam, ilhali ndani ya nyumba yangu kuna pazia lina picha, pazia lina picha. Fatalawana wajhuhu, ukabadilika rangi uso wake alayhi salatu wassalam. Alikuwa akighadhibika uso wake unakuwa mwekundu alayhi salatu wassalam. Thumma tanawala sitra fahatakahu, kisha kalikamata lile pazia, kalikata, kalinyofoa, kalirarua. Waqala, na akasema, min ashaddi nnasi adhaban yawma alqiyama, hakika miongoni mwa watu watakaoadhibiwa adhabu kali siku ya Kiyama, alladhina yusawiruna hadhihi suwar, ni wale wanaosawirisha sura kama hizi. Alighadhibika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni wajibu wa Muislamu ajitahidi kujiepusha na ghadhab ambayo inatokamana na yeye kufanya intiqam juu ya nafsi yake, kwa kuwa kuna mtu kamuudhi, kuna mtu kamkera. Hiyo sio ghadhabu mahmud, na kwamba kila mmoja wetu ajitahidi kuziepuka asbabu za ghadhab. Ghadhab zina asbabu zake. Fa'ala almuslim an yajtaniba asbab alghadab, ni wajibu kwa muislamu ajiepushe na asbabu zinazompelekea kughadhibika. Wadawai, ikiwemo hiqdi, roho mbaya, hasadi, hirsi ala dunia, kuipapatikia sana dunia, majadiliano na mijadala isiyokuwa na tija yoyote. Mijadala hizi husababisha alghadab. Haya yote husababisha ghadhab kama walivyosema ahlul ilm. Hirsi ala dunia, kama kuna kitu, kuna dunia yake imepotea pale, kuna pesa zake zimepotea pale, amefanya uzembe, umenikosesha chungu mzima wa mapesa wewe. Hii ni katika asbabu za kughadhibika, alhirs ala dunia. Hayo ameyasema ahlul ilm.